Flying Squad, kitengo maalum cha polisi nchini Uingereza, ambacho kwa jina lingine kinajulikana kama SCD-7, Serious Crime Directorate 7. Kitengo hichi kinahusika na uchunguzi wa matukio makubwa ya uhalifu na yaliyotumia weledi wa hali ya juu. Kitengo hiki mpaka leo hii ikiwa inakaribia miaka 3 kiko katika msako mkali wa kumtafuta mhalifu wasiyemjua jina, lakini wenyewe wamembatiza jina la Basili. Basili anatafutwa kwa kupanga na kutekeleza tukio la ujambazi lililotumia weledi wa hali ya juu na moja ya matukio ya ujambazi yaliyowezesha kuibiwa vitu vyenye thamani ya hali ya juu kabisa katika historia ya nchi ya Uingereza. Tukio hili alilitekeleza na wenzake wapatao 7 ambao wote wametambuliwa na kujulikana isipokuwa Basili pekee, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa mpango huu, yani mastermind mwenyewe. Hajajulikana ni nani na wala hajulikani anaishi wapi. Kitu pekee kinachojulikana kuhusu Basili ni kwamba alikuwa na ufahamu wa hali ya juu na access ya sehemu ambapo tukio hili lilikuwa linaenda kutekelezwa. Sehemu yenyewe ni Hatton Garden katikati ya jiji la London. Upo mtaa unaitwa Hatton Garden. Hii ni moja kati ya sehemu yenye utajiri mkubwa zaidi duniani kutokana na kuwa na moja kati ya mitaa duniani inayoongoza kwa biashara ya madini na vitu vya thamani. Huu ndio mtaa unaoongoza nchini Uingereza kwa kuwa na wauzaji na wanunuzi wengi wa almasi, yani diamond dealers, na madini mengine yenye thamani kubwa kama dhahabu na platinum. Katika mtaa huu ipo kampuni maarufu inayomiliki kuba kadhaa, yani vaults, kwa ajili ya wafanyabiashara kuhifadhi vitu vyao vya thamani, hasa madini ya almasi na dhahabu. Kampuni hii inajulikana kama Hatton Garden Safe Deposit Limited. Moja ya vault za kampuni hii yenye kutumiwa sana na wafanyabiashara iko jengo namba 89 mpaka 90, ambalo ni jengo lenye ghorofa 7 na vault yenyewe iko chini kabisa ya jengo, yani basement. Vault hii inapendwa kutumiwa na wafanyabiashara wengi katika mtaa wa Hatton Garden kutokana na usalama wake wa hali ya juu. Kama nilivyoelezea, jengo hili lina ghorofa 7. Katika jengo hili kuna wapangaji wengine wapatao 60 ambao wengi wao ni wafanyabiashara za madini. Vault yenyewe iko chini ya jengo. Mbele ya jengo kuna mlango wa kuingilia. Mlango huu unatumia funguo kufungua na kufunga. Kila mpangaji kwenye jengo hili ana ufunguo mmoja wa kumwezesha kufungua mlango wake. Pia ukishafungua mlango huu, unakutana na mlango mwingine wa kioo ambao unafunguliwa kwa kutumia neno la siri, yani pin code, ambayo wapangaji wote ndani ya jengo wanayo. Baada ya hapo, unakutana na lifti kwa ajili ya kumpeleka mtu floor ambayo makazi yake yapo. Lakini lifti hii imetengenezwa katika namna kwamba haishuki mpaka chini kwenye basement ya jengo, yani kwamba mtu anaweza kutumia lifti kupanda nayo juu kwenda kwenye floor yoyote, na pia anaweza kushuka nayo kutoka juu mpaka ghorofa ya chini. Lakini lifti haiwezi kushuka kwenda chini ya jengo, yani kwenye basement. Kumbuka volti ipo huko chini kwenye basement. Pembeni ya lifti kuna mlango ambao ukiufungua unakutana na ngazi zinazoshuka chini kwenda kwenye basement. Mlango huu unafunguliwa kwa funguo maalum ambayo moja anakuwa nayo mtu kutoka kampuni ya ulinzi na funguo moja anayo mtu wa usafi pekee. Ukishashuka chini kwenye ngazi na kufika chini kwenye basement mkono wa kushoto, unakutana na mlango mwingine ambao unatumia funguo maalum ambayo anakuwa nayo mlinzi pekee. Ukishafungua mlango huu unakuwa na sekunde 60 kuingiza tarakimu za siri katika kipadi iliyoko kutani ili kuzima alama ya tahadhari. Alamu hii inakaa kimya kwa sekunde 60 pekee, na kama tarakimu hizo za siri hazitoingizwa kwenye kipadi iliyoko kutani, basi itapiga kelele na pia kutuma ujumbe maalum wa simu kwa jeshi la polisi la London. Baada ya kufungua mlango huu kuna geti dogo la chuma ambalo linafunguliwa kwa kutumia namba za siri, halafu unakutana na kichumba kidogo cha mlinzi ambapo pembeni yake kuna mlango mwingine wa chuma.
ambao huu unafunguliwa kwa kuusukuma tu kisha unakuwa huko mbele ya mlango wa vault yenyewe. Vault yenyewe inafunguliwa kwa kuingiza namba kwa mpangilio maalum, yani combination, na kisha kuzungusha ringi lake. Hapa unakuwa uko ndani ya vault yenye viboksi takriban 966 vyenye madini, fedha taslim, vitu vya thamani vyote hivi vikiwa na thamani ya mamia mabilioni. Hii ndio vault ambayo Basili alikuwa amepanga kuiba. Licha ya kiwango hiki kikubwa cha ulinzi na teknolojia hii kubwa ya ulinzi, lakini thamani kubwa ya mzigo uliopo ndani ya vault ukamfanya Basili aweke mkakati wa kuiba ndani ya vault hii. Je, ataweza kufanikisha? Msikilizaji, karibu tuungane pamoja katika simulizi hii iliyoandaliwa na Habibu Anga. Msimulizi naitwa Ananias Edgar. Ili kufanikisha lengo hili, Basili aling'amua wazi kuwa hawezi kufanya tukio hili peke yake. Alihitaji wabobezi wengine wa kushirikiana nao ili kufanikisha kutengeneza mkakati wa kuiba katika hii vault. Ndipo hapa akawasiliana na mzee wa miaka 76 aliyeitwa Brian Reader. Huyu alikuwa ni mwizi nguli mstaafu aliyekuwa na weledi wa hali ya juu kuhusu upangaji wa mikakati ya ujambazi. Alikuwa moja ya washiriki katika tukio la ujambazi la kihistoria la wizi katika benki ya Lloyd tawi la London mwaka 1971. Tukio ambalo majambazi walichimba shimo chini kwa chini mpaka ndani ya benki na kuiba fedha na vitu vyenye thamani ya mabilioni. Lakini pia mzee Brian aliwahi kushiriki tukio lingine kubwa mwaka 1983 la kuiba mzigo wa dhahabu iliyokuwa inasafirishwa uwanja wa ndege, akishirikiana na jambazi maarufu jijini London aliyeitwa Kenny Noya. Tukio hili lilimsababishia kufungwa miaka 9 jela, na alipotoka ndipo akaamua kustaafu jambazi. Lakini Basili ambaye anakadiriwa anaweza kuwa na miaka 50, alimfuata mzee huyu na kumsisitiza juu ya mpango huo. Hasa hasa alikuwa akimgusia kuwa anajua kama mistaafu, lakini anaomba shirikiane naye kufanya tukio moja la mwisho litakalowaweka kwenye vitabu vya historia na pia kujipatia mabilioni ya kuwawezesha kuishi uzee mwema. Baada ya takriban miezi miwili ya kumshawishi, hatimaye mwezi Februari mwaka 2015 mzee Brian, ambaye wenzake walipenda kumuita The Old Man, akakubali kushiriki kuandaa mkakati wa kufanikisha tukio hilo, na akamweka wazi kuwa ili kufanikisha tukio hilo wanahitaji timu ya watu wenye weledi wa hali ya juu na uzoefu katika kufanya matukio makubwa ya ujambazi. Na akamweleza kuwa anataka awashawishi marafiki na wezi wenzake wa siku nyingi ili kufanikisha tukio hilo. Ndipo hapa ambapo mzee Brian akawasiliana na wezi wenzake ambao pia ni marafiki zake wa siku nyingi. Timu hii ambayo mzee Brian alitengeneza ilikuwa na watu wafuatao. Kwanza, Terry Perkins, mzee wa miaka 67. Huyu alikuwa ni moja ya wezi wenye weledi kabisa katika jiji la London. Perkins anakumbukwa sana kwa ushiriki wake katika tukio la wizi kwenye gari la kusafirisha fedha la kampuni ya Security Express mwaka 1983, ambapo waliondoka na dola milioni 9. Lakini pia Perkins alishiriki matukio mengine mengi ya ujambazi, lakini tukio lililompeleka jela lilikuwa ni kitendo chake cha kumtishia kumteka na kumuua meneja wa benki aliyekuwa anamtakatishia fedha zake baada ya kuanza kumzunguka na kutaka kumtapeli. Kitendo hiki kilimfanya Perkins kuhukumiwa miaka 22 gerezani, lakini akafanikiwa kutoroka gerezani na kwenda kuishi Hispania na kurejea Uingereza miaka 17 baadaye, akiwa amebadili jina lake. Wa pili aliitwa Jones, mzee wa miaka 60. Huyu alikuwa mwizi mzoefu na alichukulia wizi kama ni wito wake wa maisha, yani destiny. Jones alikuwa akitumia muda wake wote kujisomea kuhusu mbinu za wizi kwenye mitandao, namna kutoboa kuta za volti, namna kutoacha alama kwenye eneo la tukio. Pia huyu ndiye alikuwa mtu mwenye nguvu zaidi za mwili na aliyefiti zaidi ya wenzake wote.
Watatu aliitwa Caliwood, mzee wa miaka 58. Huyu alikuwa ni mwizi nguli na alikuwa na weledi mkubwa wa kudili na system za utawala na serikali. Kali mwenye umbo jembamba na mrefu hakuwa kama wezi wengine. Alijiweka kama mfanyabiashara muhimu. Alipendelea kuvaa suti kwa unadhifu mkubwa. Pia alikuwa na viongozi kadhaa wa jeshi la polisi amewaweka mfukoni. Wanne aliitwa John Collins. Ni mzee wa miaka 75. Wenyewe walipenda kumuita Kenny. Huyu alikuwa ni mwizi mjanja mjanja. Yaani mtoto wa mjini. Alikuwa na ufahamu mkubwa ya mji wa London na watu wake. Mojawapo ya shughuli zake za kuzugia ilikuwa ni kununua kwa watu saa za gharama na kisha anaenda kuziboresha kidogo, na baada ya wiki kadhaa anawauzia wale wale waliomuuzia mwanzo kwa bei kubwa zaidi pasipo wenyewe kujua. Pamoja na hawa, mzee Brian alifanikiwa kuwashawishi watu wawili waliokuwa wafanyakazi kwenye jengo lenye volti, akawashawishi wajiunge nao kwenye mpango huo. Watu hawa walikuwa ni Hugh Doyle mwenye miaka 48 na William Lincoln mwenye miaka 60. Hawa walikuwa ni mafundi bomba katika jengo husika. Sababu ya mzee Brian Reader kuwashirikisha watu hawa kwenye mpango huu ilikuwa ni kuzingatia kwamba kwa kuwa wao ni wazee, basi watu hawa wawili wahusike zaidi kubeba vifaa vya kwenda kufanyia kazi na kubeba mzigo pindi wakimaliza kazi. Mpaka hapo timu ilikuwa imekamilika. Je, watafanikiwa kwenye huu mpango? Usikose katika sehemu ya pili. Mwandaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.